Wakati dunia na mamlaka za soka kwa ujumla zikipigana kwa nguvu zote kumaliza na kuondoa ubaguzi wa rangi michezoni, imekuwa tofauti sana kwa taifa letu la Tanzania ambalo limepata bahati ya kipekee sana duniani, kwani ndiyo moja ya taifa ambalo ligi yake inachezwa ikiwa na mashabiki uwanjani. Lakini bahati hii inaonekana kuingia dosari, kwani mashabiki wamesahau kabisa kuwa ligi za wenzetu zinachezwa bila mashabiki, na wote tunashuhudia kuwa mchezo wa soka bila mashabiki hauvutii kabisa. Wakati shirikisho la mpira wa duniani likikemea ubaguzi, sisi mashabiki wa Kitanzania hatuoni bahati tulionayo, kwani tunapigana wenyewe kwa wenyewe uwanjani, kisa tu Usimba na Uyanga. Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, lakini swali la kujiuliza ni je, wazazi wetu walianzisha klabu hizi mwaka 1935 na mwaka 1936 waliwahi kupigana walipokutana viwanjani? Swali lingine ni mbona hakuna shabiki anayepigwa akivaa jezi ya Simba au Yanga akiwa mtaani? Inakuwaje apigwe akifika uwanjani, mahali ambapo amelipia kuingia kwa ajili ya kutazama burudani ya soka? Bado tujiulize, uko wapi utani wa jadi ule ambao mababu zetu waliuweka kipindi wanaanzisha klabu hizi? Lakini je, itakuwaje endapo mamlaka ya nchi wakiamua ligi ichezwe bila mashabiki? Tutakuwa tumepata au tumekosa? Mashabiki wa Kitanzania, tukumbuke sisi ni taifa pekee Afrika ambalo ligi yetu inaingiza mashabiki na kufurahia zile burudani za Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, Faisal Salum na Carlos Carlinho. Tukumbuke kuwa Usimba na Uyanga wetu ndio udugu wetu na ndiyo furaha yetu. Chonde chonde tusipigane uwanjani. The game is fair play. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.